Hatimaye tumefika eneo husika baby. I want to show you a surprise. Surprise! Lakini hii sehemu sio ngeni sana kwangu Shemtoi. Kama nilishawahi kufika hapa, harufu, halafu yani everything naona kama sio eneo jipya kwangu. Nilishawahi kufika hapa na si mara moja. Calm down baby. Hii sehemu ni mpya kabisa, hujawahi kufika hata siku moja. Hayo ni mawazo yako tu potofu. Hii sehemu ni mpya, that is why it is a big surprise for you. Surprise!
Ama kweli nimeamini milima ndiyo isiyokutana tu peke yake, lakini binadamu wenye macho ya nyama hukutana. Asante sana Bwana Shemtoi kwa kuniletea kipenzi changu la azizi wa moyo wangu, bonge la dada. Hakika nimekumisi sana we binti.
Ah, kwa hiyo ndo umekuja kuniuza Shemtoi, umekuja kunitelekeza. Na nikwambie huu sio mchongo wala nini. Na wanaume lijali huwa hawafanyagi mambo kama haya ya kijinga, wanafanyaga wanaume lelelele. Sasa na wewe ni mwanaume lelelele Shemtoi, na wewe ni kama tu akina Ankoti, si ndio? Ina maana umenitoa kule kimahaba, unaniambia kwamba nina surprise yangu nzuri. Surprise yenyewe ndo hii, umekuja kuniuza kwa bosi Guram. By the way, this is the only vocation that I promised you. Yaani inamaanisha hivi kwa Kiswahili, maana Kiingereza kidogo hakijakaa kichwani. Yaani hii ndio sehemu ambayo niliamua kukusurprise, na hapa nimekuleta kwa bosi Guram. Nimekuja kukutanisha naye kwa sababu anakutafuta sana huyu bwana, na nimeahidiwa kiasi cha pesa kingi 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 kweli kweli kama nitafanikisha kukuleta hapa, na nimefanikisha. Mimi sio kwamba sikupendi bonge la dada, nakupenda sana, lakini nilishaona kwamba mna mazoea mabaya sana na Kitundu, swala ambalo lilikuwa linaniuma sana moyoni, na ni swala ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba naenda kukupoteza. Sasa mimi sikutaka nikupoteza bila faida, ndio maana nimeamua kukuleta hapa angalau nipate chochote kitu kuliko kukuacha tu bila kupata faida yoyote. Ndio maana nakwambia wewe ni Ankoti, wewe ni mwanaume lele lele, nakwambia wewe ni lele lele, kwa sababu haiwezekani. Wewe unawezaje? Unawezaje Shemtoi, mpenzi wako ambao tumeshia mambo mengi sana mimi na wewe, leo hii unakuja kumletea mpenzi wako mwanaume mwenzio? Yaani mimi unanileta kwa bosi Guram kweli? Ndiyo, niko lele lele mwenzangu, nakwambia siwezi kuacha milioni 30. Halafu kitu kingine ni kwamba hili swala mi naliona kama kidogo litanitengenezea saikolojia nzuri kichwani kuliko nikuache ubaki na Kitundu. Mimi najua wewe na Kitundu mwisho wenu ulikuwa ni kwamba Kitundu lazima aitufyule. Mi namjua vizuri yule bwana, ukiona ana mazoea sana na ndugu yako yoyote yule, iwe mke wako, iwe mpenzi wako, iwe ni dada yako, ujue tayari ana kitu chake anakitaka. Kwa hiyo mimi sikutaka mfikie huko, ni bora tu niwatenganishe moja kwa moja, na njia nzuri ya kuwatenganisha ni kukuleta kwa bwana Guram. Guram, naishi hapa, utaishi maisha mazuri kwa sababu huyu bwana ana pesa na kila kitu. Hapa kuna amani zaidi kuliko kule kwa Kitundu. Oh, yes or no? Big no. Halafu Shemtoi, unajua ni kwa nini mimi namkimbia huyu baba? Unajua ni kwa nini mimi najificha? Niko tayari kuishi maisha ya dhiki, lakini sio kukutana na huyu baba. Halafu wewe mwenda wazimu mjinga, huna akili wewe visharubu, unakuja kunirudisha tena kwa huyu baba. Mimi sitaki.
Ah, bonge la dada, hebu calm down, tulia, alafu simlaumu sana huyu kijana kwa sababu sio kosa lake. He want money, anataka pesa huyu. Halafu hata ingekuwa ndo mimi nisingekubali kuacha hizi pesa. Usimlaumu huyo. Kitu kingine ni kwamba I love you so much. Nakupenda sana wewe mwanamke. Ndio maana nimefanya kila namna kuhakikisha unapatikana na unarudi kwangu. Hatimaye umerudi tena kipenzi changu. Hebu kuwa na amani basi.
Shemtoi, na sio Shemtoi. Wewe hufai kabisa kuitwa Shemtoi sasa hivi. Ankoti, wewe mkaka lele lele. Nakwambiaje? Mimi nitabaki na huyu baba, lakini lolote litakalonikuta nikafa, nakwambia damu ya usaliti itakuandama katika maisha yako yote. Whatever chekeshi, lakini ndio hivyo mimi nilivyokuambia. Mimi mwenzako hapa nimecheza double chance. Kwanza nimekutenganisha na ule mpuuzi, maana tayari ingekuwa ni dharau. Yaani demu wangu mimi anachukuliwa na rafiki yangu kabisa, namba chafu 23. Hilo swala haliwezekani. Namba 2, Nimepata pesa hapa, naokota leo, lazima nichukue chasampa. Nikipata hizo hela naenda kufanya mambo yangu mengine, angalau maisha yaende vizuri kuliko kuacha tu mbunye mwenzangu anatamba nayo, alafu mimi natoa macho tu nakula kwa macho. Hilo swala haliwezekani. Yaani nimechoka kabisa, umenishinda tabia kwa kweli.
Kijana Shemtoi, nadhani sasa uchukue pesa yako uondoke kwa sababu biashara ishakamilika.
Yere.
By the way, nilipokea taarifa zako kwa masikitiko sana. Nilivyoambiwa kwamba umepigwa risasi na mtu asiyejulikana na taarifa zako zimeletwa hapa kwamba tayari umeshakufa. Of course, niliwapa kazi polisi mkuu wa kituo chako pale afanye upelelezi ili kujua ni mtu gani ambaye amefanya hili tukio. Na bado hajaleta faili lako la kuonyesha kwamba tayari huyu mtu hatunaye tena na hayupo tena katika mfumo wetu wa wafanyakazi polisi, I mean. Sasa naisubiri hiyo faili leo, nadhani tulikubaliana ataileta leo, ndio naisubiri ailete. Cha kushangaza na kuona bwana upo hai na unanieleza mambo kama hayo mazito mazito ambayo kwa kweli mimi sidhani kama naweza kuyafumbia macho. Yule bwana itabidi afukuzwe kazi na ikibidi anatakiwa afungwe kwa sababu amefanya kosa kubwa sana. Hilo ni jaribio la mauaji.
Sadakta kabisa kamishna, yule bwana hatufai kwa sababu roho yake imetawaliwa na rushwa, imetawaliwa na ukatili. Yule si mzalendo kabisa, hawezi kufanya ile kazi. Yule hawezi, yule bwana nkatili yule. Kama mie tu amefanya jaribio hivi, inshallah Mwenyezi Mungu amenijalia si kufa, lakini yule anaweza kumuua mtu mwingine asemjua. Kama mtu tu anayefanya naye kazi, polisi mwenzake anaweza kumfanyia ukatili wa namna hii, ashindwe mtu mwingine vipi? Hashindwi yule mbungo ala yule.
Bwana Afande Kwicho, mimi nadhani usiwe na wasiwasi. Hili swala limefika mahala pake, mimi nitalifanyia kazi, na kwa sababu yule bwana leo analeta lile faili ambalo linaonyesha kwamba wewe haupo tena kwenye mfumo wa wafanyakazi polisi, umeshakufa. Pia itakuwa ndio ushahidi mkubwa sana kwetu sisi kumshutumu yule bwana na kumfanya chochote kile tunachokitaka kwa mujibu wa sheria. Na kingine, masuala ya rushwa na takataka zote, sidhani kama una information zaidi kuhusu hilo swala.
Kamishna, taarifa zote mie ninazo, information za rushwa, takataka zote pale kituoni mie ninazo, na hizi taarifa mie nilitaka nikuletee kabla sijapata ajali. Wale mabwana walivyoona mie kiherehere, mchuzi wa pweza, nitazipeleka hizi taarifa kwako. Ndio maana wakanitia risasi nife, niondoke kabisa ulimwenguni. Gwiji mkubwa wa kula rushwa, kupokea rushwa pale kituoni ni Afande Mwita, mtoaji wa rushwa mkubwa kabisa. Takataka huyo mama kupitiliza, anaitwa Bikachala. Huyo mama komesha, jambo kidogo tu chwakala katoa pesa, chwakala katoa pesa. Mie information ninazo, nawajua.
Basi usiwe na wasiwasi Kwicho. Nadhani kwa sababu taarifa zote, information, kila kitu unacho, hakuna haja ya kuhangaika sana. Tutahakikisha hao wote walioko kwenye mnyororo huo sheria inafuata mkondo.
Mwita, Afande Mwita, we Mwita yuko wapi? Ametoka. Nataka niwamalize, niwaue. Wao si wameshindwa kufanya kazi, wanashindwa kuua. Nataka niwafundishe namna ya kuua, niwafundishe kwamba ukipiga piga kichwani, mtu anakufa papo kwa hapo. Sasa yuko wapi Mwita? Mwita, we Mwita, Mwita! Bakari, tangu nimeolewa na yule baba mzee Zumbe toka mwaka 1982, yule baba hajawahi kunipa furaha. Sijawahi kuenjoy kwenye ndoa yangu, sijawahi kuwa na furaha, hakuna malengo yoyote. Na sasa hivi ndo kabisa amepotea kabisa na tapwatapwa hizo za TikTok. Yaani ndo amepotea kabisa kabisa. Sijui kama ninaweza kuendelea kuishi naye. Mimi nimechoka, nimechoka kwa kweli. Sasa unataka kwenda wapi Bi Mlole? Umri umekwenda. Ungekuwa binti mdogo mdogo ningesema sawa, mkimbie, nenda katafute bwana mwingine. Lakini wewe umezeeka, umekuwa bibi kizee. Unataka kwenda wapi Bi Mlole?
Tulia na mzee Zumbe mmalizie uzee wenu. Aka, mimi simtaki yule sasa hivi, atakuja kuniua na presha. Nilipovumilia panatosha, nimechoka. Sasa ndio maana nimekuuliza, utakwenda wapi Bimlole? Utapeleka wapi kikombe hicho kilichojikunja kunja? Utakwenda wapi? Si kwako. Wewe Bimlole, unataka kunigombanisha na Zumbe wewe? Unataka kunigombanisha na Zumbe? Sasa nawagombanisha vipi Bakari Kiboga? Mimi nikitoka kwa mzee Zumbe maana yake ni kwamba natoka nikiwa niko huru, nadai talaka na achika kabisa. Kwa hiyo mimi ndio maana nimekuja kukwambia mapema, ukiona nimetoka kwa mzee Zumbe, nimeachika, nimedai talaka, ujue kituo ni kwako.
Hakika hili ni pengo kubwa sana kamishna. Hili ni pengo kwa kweli. Hili ni pengo kwenye sekta yetu. Tumepoteza nguvu kazi nzuri sana. Huyu kijana alikuwa mchapakazi, alikuwa mtiifu, anafanya kazi kwa bidii, ni mzalendo, uzalendo wake wa hali ya juu. Lakini ndio hivyo tena, hatunaye tena. Kwanza mimi nikupongeze Bwana Mwita kwa upuuzi, uendawazimu, rushwa, majaribio ya mauaji. Hongera sana Bwana Mwita. Na nikwambie pole kwa maana kijana bado yuko hai. Afande Kwicho yuko hai na yuko salama kabisa.